Bana, we back again after commercial break. Sio kingine ni The Blacklist is up right now, lakini pia kwa udhamini mkubwa ambao unanifanya sasa hivi bado navimba na wewe unanitazama. Bana, namzungumzia Tumaini Jipya Herbal Clinic ambayo inapatikana pale 88 Darajani, kabla hujafika Uyole, shuka pale 88 Darajani, mpigie simu kupitia 0753 33 30 03. Unafahamu macho inaweza kaa na usumbufu wa hapa na pale, lakini mtoto wa jicho kuwa kinyamwezi unapona haraka. Mshikaji wangu, mpigie simu, lakini fika pale 88 Darajani itakuwa kinyamwezi kinoma noma. Lakini still tuko na washikaji Yesu Ituha, lakini pia Yuda. Mastori tumepiga mengi sana. Mi nataka nifahamu kitu kimoja cha mwisho kwenu.
Naam. Naam.
Sasa hivi mabalozi, mmekuwa mabalozi wa kutangaza bidhaa fulani ama imekuwaje sasa hivi?
Ndio tumeanza hatua. Tumeanza na GR pale, tumefanya kwa sehemu, ila bado tuja post bado, ila tulikuwa tumeshaanza Gonelemale.
Okay. Yeah.
Ehe, na wengine wanatutafuta, nadhani tutafanya kazi na makampuni mengine hapo Kenya.
Okay. Yako Kenya.
Wametutumia wanavyotaka tufanye.
Okay.
Kwa hiyo ilitakiwa leo tuwe katika kufanya hiyo shooting ya hivyo vitu.
Yeah.
Lakini tunashukuru Gonelemale ametuona, akasema naomba tufanye kazi pamoja.
Yes.
Lakini GR Comfort wako pale Kabwe.
Kwa haraka haraka mlivyopewa hilo deal, mlijisikiaje?
Naam. Tumejisikia vizuri.
Okay.
Vizuri sana.
Safi.
Tena kwa amani kabisa.
Kuona kwamba kitu ambacho kimefanyika kumbe watu wengi wamekipenda.
Okay.
Na kuna mashirika makubwa kutoka Kenya wamenitumia jinsi gani nitembee niwatengenezee tangazo lao.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ninashukuru kwa sababu wametuona wa nje ya nchi na ndani ya nchi na waliopo nyumbani, kwa sababu pale Ilomba Gonelemale ni nyumbani, ni familia na yeye bahati nzuri wakati tunaonana kumbe tunafahamiana vizuri.
Okay. Yeah. Yeah. Ndani ya nchi. Familia sasa nyumbani, yeah. Na okay.
Ehe, nikamshukuru Mungu kwamba kumbe hata wa nyumbani wanatutia moyo.
Safi kabisa. Wanaona kabisa. Bana, mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaombee mafanikio zaidi ya hichi ambacho kimeanza.
Amina.
Yeah, kio kikubwa zaidi.
Amina.
Yes. Good thing papa ni kwamba sasa hivi bana Yesu na Yuda wanaenda kufanya mambo yao makubwa, wanaenda site ya Ituha. Sasa tukae mkono wa kuweka comment hapo inakuwaje au vipi? Yes, bana mimi naitwa Max Muna, lakini washikaji zangu hapa wako hapa na wanaenda kuonesha kile kikubwa ambacho wako nacho. Wazee wangu mko tayari tuondoke?
Yeah.
Bana, bila shaka ataanza mzee wangu hapa.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Ituha kuandaa saiti, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Lamani na waachieni, enendeni ulimwenguni kote mkajenge, atakayewaamini mkamjengee, lakini asiyewaamini msisubutu hata kumjengea, maana baadaye mtaingia majaribuni. Mimi naondoka, lakini yupo anayekuja nyuma yangu, yeye ndiye atakayewalipeni ninyi mishahara yenu.
Akitudhulumu
Akiwadhulumu msiende mahali popote wala kumshtaki, maana ninyi mmeokoka na ni watakatifu wa Mungu. Nadhani tuishie hapo.
Safi sana Yuda. Yuda bana, neno moja tu. Akitudhulumu. Hili ulilifikiria, bro alikupanga ama ilikuwaje?
hapana, ila bali.
Yeah.
Alafu kuna kama kiklipu ambacho tuli cha kwanza kile, walilalamika kwamba walikuwa wana uhitaji wa kupata sauti ya huyu bwana, lakini kutokana na kuchanganya changanya kwangu mimi walishindwa kuipata.
Yeah. Yeah. Kuipata. Okay.
Sasa kwa muda ule ambapo tulikuwa sehemu hiyo tulikuwa tunaongelea masuala ya saiti ya Ituha, nikaamua kwamba nimwachie, ila sikutegemea kwamba nitaingizia hilo neno, lakini nikajikuta tu limekuja kwamba nimuulize kwamba akitudhulumu tufanyeje?
Yeah. Yeah. Limekuja tu leo. Okay. Yeah. Bana, hongera sana.
Okay.
Kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa, lakini awali mliambia kwamba mambo mengine ni uwezo wa Mungu tu ambao ulitawala ndani yake. So hongereni sana kwa hilo wazo wangu.
Asante.
Yes. Tutaanza na Yuda hapa. Jieleze unapatikanaje kwenye mitandao, zaidi atafuata Bwana Yesu Ituha.
Tunatumia moja.
Tunatumia moja kama familia.
Ya Boniface. Ndio.
Okay. Safi, basi wewe nakupa nafasi ya kutaja namba yako ya simu.
Okay.
Oh, yes.
Ni 07 57 49 32 23. Narudia 07 57 49 32 23.
Okay. Yes, bana huyo ni Yuda, namba yake ya simu, lakini pia kwenye all digital platform wanatumia sasa hivi wanatumia jina moja, ataenda kulitaja pale Yesu Ituha atalitaja, alafu itakuwa good. Lakini pia amekutajia namba yake ya simu, fanya tu kumpigia simu swali lolote, lakini kazi yoyote, issue yoyote ambayo inahusiana na uwezo wao kufanya kazi, mcheki pale bana Yuda. Bana Yesu Ituha, zamu yako sasa. Unapatikanaje wewe? Bila shaka mtandao wa kijamii unao.
Kama nilivyojitambulisha awali kwamba mimi naitwa Boniface Hamisi. Kwa hata kama unataka unitafute TikTok andika tu Boniface Hamisi.
Yeah.
Ukienda YouTube pia Boniface Hamisi.
Okay.
Instagram Boniface Hamisi.
Hamisi, yeah.
Facebook Boniface Hamisi.
Hamisi.
Ndio hiyo hiyo tunatumia. Kwa hiyo andika tu hilo jina unatupata vizuri tu.
Okay.
Ehe.
Namba ya simu?
Kwa namba yangu ya simu Mvoda ni 0766 35 70 94.
Okay.
Lakini Tigo ni 0675 51 25 01.
Okay.
Ehe, hizo ndio namba nazozitumia.
Bana, ambazo napatikana
Ambayo mtu akinipigia muda wowote ananipata.
nakupata.
Yeah.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Nashukuru.
Lakini pia keep going, msiache kile kitu ambacho mnakifanya.
Na asante, asante.
Yeah.
Walio wengi wanalalamika kwa nini una kama vile na kufuru dini.
Ah, okay.
Ehe, nataka niwaambie kwamba hatutaji jina la Yesu wala hatumtumii Yesu.
Okay.
Ile sauti sio ya Yesu.
Of course.
Ni mtu aliye tafsiri tu movie ya Yesu.
Of course.
Hata yule aliyecheza ile movie sio Yesu.
Sio Yesu. Yeah.
Ni binadamu tu wa kawaida.
Kawaida.
Hakuna anayejua sauti ya Yesu, hakuna anaye aliyemuona Yesu kwa kizazi hiki.
Yeah.
Ni wale waliopita miaka 2000 iliyopita.
Yes. Iliyopita.
Kwa hiyo ni kuombe wewe unayelalamika kwamba anatumia jina la Yesu anaharibu, anatumia sauti ya Yesu anaharibu.
Dini.
Ile sauti sio ya Yesu.
Of course.
Ehe.
Bana, shukrani sana, umekumbusha kitu kikubwa, lakini pia kwa msisitizo pia washikaji zangu ambao tunatazamana right now, hapa hatupo kudisturb imani ya mtu. Ukristo ni imani ambayo ni nguzo kubwa hapa duniani na watu wanaamini katika Kristo.
Naam.
So hichi alichokieleza Bwana Boniface ni kwamba ikumbuke kwamba ile movie waliopo wale mle wote ndani sio wale wahusika ambao tunawajua, sio Yesu wala sio Yuda, ila ilitumika tu njia ya kufikisha ujumbe.
Ni ujumbe, yes, yes.
Yeah, so tuelewane hivyo. Hawa washikaji wako kama komedia, lakini wapo kama maisha ya kwetu kama jamii ambayo inatuzunguka.
Yeah.
So kwa comment hiyo bwana, nadhani amekujibu ipasavyo, lakini pia elewa hivyo, hii ni swala la sanaa. Kama sanaa ndio maana tuko hapa. Bana, mimi niwashukuru sana wazee.
Asante. Nashukuru.
Yes.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bana mtazamaji wa KGTV, muda wote huo tulikuwa na wazee wangu hapa, bana Boniface, lakini pia Zakaria.
Zakaria.
Yes, Zakaria, lakini majina ya nickname bana Yesu Ituha, lakini pia Yesu wa mjengoni.
Yesu wa mjengoni. Wanasema Yesu wa mjengoni.
Okay, yeah, lakini pia tulikuwa na Yuda. Bana, sisi tunafika tamati mwa kipindi, lakini kumbuka kwamba tulikuwa powered by Tumaini Jipya Herbal Clinic. Bana, thank you for your time, thank you for watching, lakini pia usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia na kushare, au sio? Baki na sisi, mimi naitwa Max Muna.